Umekimbia kwa muda mrefu sana katika miba na maficho, wewe binti wa Lukindo. Sasa umekuja mwenyewe kujisalimisha mbele yangu na kuhakikishia Kitana, leo ndio itakuwa mwisho wa safari yako na jua lako litazimika hapa hapa leo.
Faru, nina uwezo wa kukuua sasa hivi na historia yako ikafutika na ikasaulika mara moja katika hii himaya ya Mantale. Lakini mimi sina roho mbaya ya kikatili ya kishetani kama ulionayo wewe. Ninakuacha uendelee kuishi ili ushuhudie kwa macho yako fedheha, aibu na mambo yako mabaya yote uliyofanya kwa siri. Muda umebaki mchache sana, kila kitu kitakuwa wazi hivi karibuni. Hapata kuwa na mahali popote pale pa kukimbilia wewe, na chifu atagundua nani adui yake halisi anayemchimba chini kwa chini. Sio wewe wala mtu yoyote ndani ya himaya hii mwenye uwezo wa kunitia mikononi mwake. Kama ulishindwa kunidhuru kipindi kile nilipokuwa mdhaifu, kwa sasa hutoweza kama. Faru unayejiita mlinzi mkuu wa himaya.
Aina Mantale, mtabiri mkuu wa himaya.
Amani iwe nawe Zara. Naona mawingu kwenye uso wako. Nini kimejiri huko upepo ambapo unavuma kwa siri?
Nimefanya kama ulivyoagiza mkuu. Nimefanikiwa kujua mahali Kitana anapopata hifadhi. Ni kweli bado anazidi kuponya wanahimaya kwa nguvu za ajabu, lakini mkuu, kuna giza jipya limeingia katikati ya nuru hiyo.
Zara, unazungumzia kitu gani?
Wakati nikifuatilia nyayo za Kitana, nimekutana na taswira ya mzimu. Mzimu huu una nguvu za kutisha na unamwaga damu ya wanahimaya bila huruma. Mkuu, je, unalifahamu hili?
Nafahamu Zara. Unachokiona ni kivuli cha kale kilichofufuka. Ni mzimu wa Kopaku. Kuna milango ikifunguliwa, hata mlinzi hawezi kuzuia upepo usiingie. Hakuna jambo ambalo tunaweza tukafanya wala namna ya kumzuia Kopaku kufanya kile ambacho asili imemruhusu kufanya kwa sasa. Zara, mzimu wa Kopaku si jukumu la mabega yako wala si chakula cha akili yako kwa sasa. Nenda kapumzishe roho yako. Acha usiku ufute uchovu wa siku nzima ya leo, kwani kesho jua litakapochomoza kuna kazi nyingine kubwa zaidi inakungojea.
Ngalewa mama ye ngalewa wo ngalewa. Ngalewa mama wo.
Maginga, kila napofumba macho nakuona wewe, lakini naogopa sana, maana Faru ameshajua mahusiano yetu na anatufuatilia.
Uoga ni dhambi kwa watu wanaopendana. Mapenzi yangu kwako ni kama ngao, hata ukinitupa gerezani na kuahidi nitakulinda, nitapambana kwa ajili yako, kwa sababu wewe una kila sababu ya kuwa mwanamke bora kwangu.
Nami nakuahidi Maginga, hakuna mwanamfalme yoyote atakayeweza kuchukua moyo wangu. Wewe ndiye mmiliki pekee.
Mama Nzula,
Mnafahamu kuwa huu ungekuwa mwisho wa maisha yako Maginga, endapo isingekuwa mimi kusimama hapa mbele yenu, bali ni chifu. Mnatakiwa kuwa makini sana. Mchezo mnaocheza ni hatari.
Mama, nisamee mimi. Nilikuwa sijisikii vizuri, ndio maana nikamwomba Maginga asogee karibu na himaya ili niweze tu kumuona.
Najua mwanangu, najua ni jinsi gani unavyopigania furaha yako, lakini nisikilize kwa makini. Wewe ni binti wa kichifu, jiheshimu na linda heshima ya damu yako. Mapenzi yasikupofushe ukaacha tunu yako muhimu. Tunza bikira yako mpaka siku Maginga atakapokuchukua kama mkeo. Twende sasa. Giza likiingia mahali hapa, maswali yatakuwa mengi kuliko majibu.
Falu, nimekuita hapa kukuambia kuwa najutia sana kitendo cha kumsaliti mume wangu. Nilifanya hivyo kwa sababu Numbu hakuwa na uwezo wa kunipatia haki yangu ya ndoa. Lakini kwa sasa mume wangu ameshapona, sihitaji tena na wala sitaki kitu chochote kutoka kwako.
Minza, ina maana hukunipenda? Unataka kusema ulikuwa unanitumia kwa ajili ya stare zako? Nisikize Minza, mimi nakupenda kwa dhati na niko tayari hata leo ukikubali uwe mke wangu.
Kwa heri Falu, mimi na wewe hadithi yetu ndio imeishia hapa leo. Acha nikaishi na nilinde kiapo nilichomwapia mume wangu.
Sawa Minza, ila kabla hujaondoka naomba nikuombe jambo moja. Naomba unikumbatie walau nipate joto lako kwa mara ya mwisho. Nenda kwa amani Minza, ila siku ukiona maji yamezidi unga, mimi nipo kwa ajili yako.
We Miza, wewe si ni mke wa mtu kabisa. Inakuwaje unakumbatiana mchana kweupe na mwanaume sio mume wako? Na kwa nini unamsaliti mmeo? Au kwa vile mume wako ni ambelegeje nyonyomi, hawezi kabisa, ndio maana unamsaliti eh?
Manyakenda, sipendi tabia yako. Hichi ulichokiona hapa sio uhalisia. Huyu sio mwanaume wangu. Na sipendi tabia yako ya kumtangazia mume wangu mambo mabaya.
Mimi siwezi kusema kabisa eti kuwa mume wako hawezi kufanya tendo la ndoa. Siwezi kabisa kuyasema. Hayo ni mambo ya aibu na siwezi kumwambia mtu yoyote. Na pia siwezi kumwambia mtu yoyote kuwa nimekuona hapa na mlinzi mkuu Falu. Siwezi kabisa. Mimi siwezi.
Ole wako. Na kuonya tena, ole wako. Hizi taarifa nizisikie ndani ya himaya, utajuta.
Aka, mimi haya mambo hayanihusu. Hayanihusu kabisa na siwezi kumwambia mtu yoyote. Ila sijaona mimi peke yangu tu, hata vichaka vimewaona. Kwa hiyo ukiyasikia sehemu nyingine, huenda vichaka vitakuwa vimeongea. Basi naomba hata na mimi nikumbatie.
Peleka ujinga wako kutoka.
Fuata nini hapa?
Hupendezi kuwa na hasira Zumo. Kwani kuna shida gani mimi kuwa hapa muda huu?
Mlinzi wangu yupo wapi?
Niko hapa mlinzi wako. Mimi ndio ninayestahili kukufanya uwe sawa na kukutuliza. Maana tangu mchana hauko sawa Zumo. Najua kila kitu kilichotokea kati yako na Zemina. Hivyo niko hapa kwa ajili ya kukuliwaza.
Unataka kuleta laana gani? Kwani hujui wewe ni nani kwa baba yangu?
Zumo, kiukweli mimi babako sina hisia naye hata kidogo. Mimi nakupenda wewe. Kwani hutaki kunielewa lakini?
Ondoka kwangu kabla sijaenda kumwambia baba yangu juu ya upumbavu wako.
Ngalewa!
Binti, vuta kwanza pumzi. Hebu nieleze nini kimetokea mpaka unakuja kwa ghadhabu namna hiyo?
Ni mume wangu Makombo ameanguka, hajitambui, mwili wake ni kama barafu na macho yanamtoka. Nimemtafuta Kitana sijampata, na kuomba Ngalewa, naomba unisaidie.
Inawezekana Makombo ameguswa na nguvu zisizoonekana. Hili si jambo la homa wala uchovu wa mwili. Binti, twende haraka, uniongoze mpaka alipo. Kila muda unavyozidi kwenda, kuta za giza zinazidi kumzunguka mumeo. Twende sasa hivi. Zara, twende mara moja.
Ngalewa, ngalewa, mama ye. Ngalewa baba wo. Ngalewa, ngalewa mama.
Kimekuleta nini nyumbani kwangu? Nandela, nani aliyekupa ruksa kuja kukanyaga uwanja wangu?
Unadhani nitataka nini kwako Nzula? Hakuna chochote cha maana. Nataka tu kukukumbusha, kila mtu alikuja kwa wakati wake kwenye hii himaya na ataondoka kwa wakati wake pia. Japo najua una mipango mingi sana ya chini chini kwa kuhakikisha mimi natangulia kuondoka. Ngoja nikwambie kitu Nzura, huwezi na hata upeleke maneno ya uongo kwa chifu, hawezi kukuamini kamwe.
Hivi si wewe ndio uliniambia kwamba dawa ikiiva nikuite uje unywe? Sasa kimekuleta nini hapa kwangu kabla ya wakati? Kuwa na subira binti mdogo, dawa yako inaiva muda sio mrefu, nitakuita uje unywe.
Kuna jambo nafikiri ulifahamu kabisa. Ngoja nikupe darasa kidogo. Mwanaume huyu tunayemgombania ni kama mtoto mdogo. Siku zote atampenda na kumtii yule anayempa chakula kitamu na kumdekeza, na atamchukia yule anayempigia kelele na kumkaripia kila siku. Sasa kaa chini na ujitathmini wewe mwenyewe, uko upande upi? Upande wa kupendwa na huyu mtoto wetu au upande wa kuchukiwa? Ukishapata jibu sahihi, utaacha ujinga wote huu unaofanya na utaanza kurekebisha hiyo tabia yako.
Faru wa Zamba, hakika wewe ni kiongozi bora sana. Leo asubuhi watoto wangu wameamka na kumwona babao yuko hai.
Yote haya ni kwa sababu ya wema wako mkuu.
Umefanya vyema kutambua mkono uliokushika wakati ukiwa unazama Dizonga. Lakini nakwambia, mti ukipewa maji wakati wa kiangazi unatarajia kutoa kivuli wakati wa jua kali. Lakini tambua Dizonga, wema hauji bure, na deni la fadhila halilipwi kwa maneno ya mdomo. Utatakiwa kulipa fadhila hiyo, na muda utakapofika nitagonga mlango wako.
Niko tayari mkuu, sema lolote wakati wowote, nitatekeleza mkuu. Lakini mkuu, kuna jambo jingine linanitatiza. Chifu amenipa maagizo makali sana ya kumleta yule mtu aliyenipa taarifa za Kitana, na kwa bahati mbaya ni mke wangu ndio alionipasha habari hizo. Nawezaje kumleta mke wangu mbele ya hasira za chifu?
Maji yakijaa kwenye mto hayazuiliwi kwa mikono, bali hutengenezewa mkondo. Usijali kabisa kuhusu zoruba ya Chifu Dizonga. Jambo hilo lipo ndani ya viganja vyangu, na mimi nakuahidi nitanyosha njia iliyopinda. Nenda uambie watoto wako hawatompoteza baba wala mama ndani ya viganja vya chifu.
Hayo ndio maamuzi yangu niliyochukua, na kuanzia sasa hivi hakuna mtu yeyote atakayeruhusiwa kutoa mguu wake na kutoka nje ya kuta hizi za himaya. Hali ya usalama huko nje imekuwa ni mbaya kupita kiasi. Hapa ndani mzimu wa Kopaku hauna nguvu ya kukanyaga, lakini huko nje usalama wenu ni mdogo sana. Hivi tunavyoongea, ilibaki kidogo sana mwanangu Zumo azuriwe na Kopaku, lakini kutokana na miungo ya kichifu ilimsaidia. Mnachotakiwa kuelewa kwamba bahati huwa haiji mara mbili. Hivyo hii ni amri ya kifalme na inapaswa kila mmoja wenu atii bila maswali. Iwapo yeyote atahitaji chochote nje ya kuta hizi, basi mlinzi wake ndiye atakayewajibika kumfuatia. Nimeeleweka?
Naye atampatia mahitaji na chakula Kitana huko alipo kama sitatoka. Hii haiwezekani kabisa. Lazima nitapata namna ya kutoka na kutoka nje.
Nawezaje kukaa ndani ya hizi kuta bila kumwona Maginga wangu? Utanisamehe bure baba, lakini siwezi na sitaweza kabisa kutia amri hii.
Chifu, umeshaanza kupagawa. Ona sasa maamuzi yako ya kipuuzi unayofanya. Ninakuchukia sana wewe mzee, na natamani hata leo nitundike kichwa chako kwenye mlango mkuu.
Ahene mantare kitana. Alelelelelelele kitana o. Ahene mantare.